Mheshimiwa mgeni rasmi, kongamano hili ni kongamano la muhimu sana, na kwa hakika kwa mtu ambaye anastahili na anastahiki yake kutuambia kuhusu kongamano hili si mwingine ni Profesa Edda Lwoga, mkuu wa Chuo cha Elimu Biashara. Tafadhali tunakuomba uje utoe maelezo kuhusu kongamano hili. Mpeni makofi mengi tafadhali.
Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa, Mbunge, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Dr. Seleman Jafo, Waziri wa Viwanda na Biashara. Mheshimiwa Rosemary Senyamule, Mkuu wa Mkoa wa Dodoma. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya wa Dodoma Mjini, Mheshimiwa Jabiri Shekimweri. Ndugu Dr. Kennedy Hosea, Makamu Mwenyekiti wa Bodi ya Uongozi wa Chuo cha Elimu ya Biashara, wajumbe wa Bodi ya Uongozi wa Chuo cha Elimu ya Biashara pamoja na Bodi ya Taaluma, Profesa Emmanuel Mjema, mkuu wa chuo aliyemaliza muda wake, ndugu viongozi kutoka Chuo cha Elimu ya Biashara, pia watoa mada wakuu, wawakilishi kutoka taasisi mbalimbali za serikali na sekta binafsi, wahadhiri, wafanyakazi wa CBE, wanachuo, wanahabari, wageni waalikwa. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa mgeni rasmi, awali ya yote napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia afya njema na kuwepo leo hapa kwenye kongamano la tano ambalo linaangazia sekta ya biashara na mazingira wezeshi kwa maendeleo jumuishi. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwanza nichukue fursa hii kukukaribisha wewe binafsi. Pale tulipoleta ombi letu ulitukubalia, na hii ilitutia moyo sana na hamasa katika kuandaa hili kongamano. Kwa hiyo tunashukuru sana na tunaona fahari kubwa sana sisi jumuiya nzima ya CBE kwa wewe kuwepo hapa, na inaonyesha upendo wako mkubwa sana kwa Chuo cha Elimu ya Biashara. Naomba tupige makofi mengi sana. Mheshimiwa mgeni rasmi, leo tupo kwenye kongamano la tano la kitaaluma tangu kuanzishwa kwa chuo chetu. Chuo chetu, Mheshimiwa mgeni rasmi, kilianzishwa mwaka 1965 Januari tarehe 21 na Baba wa Taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, na ndio hapo kilipewa jina cha Chuo ya Elimu ya Biashara. Na sasa hivi tunaadhimisha miaka 59 tangu chuo chetu kimeanzishwa, na hapo Januari tarehe 21 2025 tutakuwa tunaadhimisha rasmi chuo kilipozinduliwa pale Dar es Salaam. Kwa hiyo hii inatuonyesha nini? Kwanza imetupa kipindi cha kuweza kutafakari kule tulipotoka na tunapoelekea, lakini inaonyesha kwamba ni chuo ambacho kimezalisha wataalamu wengi sana kwenye usimamizi wa biashara, lakini kuzalisha wafanyabiashara na wajasiriamali kwa miaka yote hii ambayo tumekuwepo. Lakini chuo ambacho kimeendelea kutekeleza majukumu yake ya msingi ambayo ni kutoa elimu ya biashara, kufanya tafiti na kutoa ushauri wa kitaalamu. Mheshimiwa mgeni rasmi, katika jukumu letu la kutoa taaluma ya biashara kwa miaka mitano Chuo cha Elimu ya Biashara kimepiga hatua kubwa sana. Tukiangalia miaka mitano iliyopita, Mheshimiwa mgeni rasmi, tulikuwa na takriban wanafunzi 7589 katika kampasi zetu zote nne, yani Dar es Salaam, Dodoma, Mwanza na Mbeya. Lakini sasa hivi tunavyoongea, Mheshimiwa mgeni rasmi, tuna wanafunzi takriban 20,000 katika kampasi zetu. Lakini pia tumekuwa tukiboresha mitaala. Mitaala yetu sasa hivi jumla tuna mitaala 63 ambayo imejikita kutoa mafunzo kwenye elimu ya biashara kwenye nyanja tofauti tofauti. Tunatoa especially kwenye usimamizi wa biashara, uchumi, utalii, elimu ya masoko, ununuzi na ugavi, lakini pia tunatoa masomo ya teknolojia ya habari. Lakini ni chuo pekee, Mheshimiwa mgeni rasmi, katika ukanda wa Afrika Mashariki na Kati ambacho kinatoa elimu ya vipimo na viwango, yani metrology and standardization. Mheshimiwa mgeni rasmi, katika kuhakikisha kwamba chuo kinatoa elimu ujuzi na kuhakikisha kwamba tunatekeleza maagizo ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, tumeanzisha pia midahalo ya wazi ili kuhakikisha wanafunzi wetu wanapata elimu ujuzi, lakini pia wanaweza kupata fursa ya kukutana na wale wabobezi na wataalamu wa biashara ambako wanaweza kupata ile elimu ambayo isingeweza kutolewa kwenye mitaala yetu ya kawaida. Katika mwaka huu, Mheshimiwa mgeni rasmi, tangu Januari tumeshaendesha midahalo 11 ambayo mitano ilifanyika physically ndani ya chuo, Na 6 ilifanyika online. Kwa hiyo imekuwa inasaidia wanafunzi wanaweza kupata role models ambao wanawaonyesha njia ya kupita aidha kwenye kusimamia biashara au kwenye kufanya biashara kamili. Na katika eneo hilo hilo, Mheshimiwa mgeni rasmi, Chuo cha Elimu ya Biashara kimeandaa mitaala kwa ajili ya kuja kuanza kufundisha kwa kupitia uwanagenzi, yani apprenticeship program. Hii program tunategemea itaanza Oktoba 2025, ambapo mwanafunzi katika ile miaka mitatu ya bachelor atakuwa semester moja anakaa chuoni, semester moja anakaa kwa mwajiri. Kwa hiyo inasaidia kwanza mwanafunzi kuweza kupata ile elimu ujuzi, lakini pia inamsaidia hata akimaliza ni inakuwa rahisi mwanafunzi kuweza kupata ajira. Na tumetengeneza mitaala katika maeneo matatu. Mtaala mmoja ambao tumeshatengeneza ni vipimo na viwango, yani metrology and standardization, na hapa tayari tumesha sign MOU na wakala wa vipimo WMA pamoja na TBS, ambako sasa wanafunzi watakuwa wanakaa semester moja chuoni, semester moja wanaenda kwa wakala wa vipimo au TBS ili kuweza kujifunza kwa vitendo. Mtaala mwingine ambao tumeutengeneza ni Digital and Technology Solution, ni wa TEHAMA, na hapa tumesha sign MOU na serikali mtandao, yani EGA, ambako mwanafunzi atakuwa anakaa kwetu alafu anaenda EGA kwa ajili ya elimu ya vitendo. Na mtaala mwingine ambao tayari umeshakamilika ni wa banking, ambako tutakuwa tunafanya kazi na Finca, tumesha sign MOU na tunategemea bado kusign MOU na mabenki mengine ili kuweza kuongeza wigo mpana wa kuchukua wanafunzi. Ili kuhakikisha tunawafikia Watanzania wengi, lakini pamoja na watu wengi ndani na nje ya Tanzania, Chuo cha Elimu ya Biashara imeboresha mitaala yake na sasa hivi tumeanza kutoa mafunzo kupitia online, yani online masters program, na tunatoa tu kwenye hizi degree ya umahiri au masters, na tumeanza hapo mwezi Machi mwaka huu. Mheshimiwa mgeni rasmi, hii imesaidia sana wanafunzi popote pale walipo wanaweza kujoin masomo yetu, kuhudhuria kupitia mtandao, wanakuja tu chuoni wakiwa wanahitaji kufanya zile test au kufanya ule mtihani wa mwisho. Na tumeanza kwa program zetu 8 ambazo zimejikita kwenye maeneo ya TEHAMA, maeneo ya usimamizi wa miradi, biashara za kimataifa, ununuzi na ugavi pamoja na business administration, yani hizi usimamizi wa biashara kwenye level ya masters, kwenye eneo la fedha na benki, masoko pamoja na rasilimali watu. Hivyo tunaamini katika kutoa elimu bora inayoendana na mahitaji ya sasa ya soko, lakini kumfikia mwanafunzi popote pale alipo. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwenye eneo hilo hilo la kutekeleza na kuhakikisha kwamba tunatoa elimu ujuzi, Chuo cha Elimu ya Biashara tangu mwaka 2022 tulianzisha programu ya atamizi. Hizi programu za atamizi zimekuwa zinasaidia, tunakuwa na vijana wetu ambao wanakuwa na ndoto ya kufanya biashara au wanakuwa wana zile business ideas au mawazo ya biashara au wana bunifu zao. Kwa wamekuwa wanazileta, tunazisajili, tunazilea mpaka zinakuwa biashara kamili. Kwa hiyo imeweza kusaidia wanafunzi wanaweza kuanza kufanya biashara wakiwepo ndani ya chuo, lakini wanaweza kuajiri na kujiajiri na kuajiri wenzao wakiwepo kabla au baada ya kumaliza chuo. Na hiyo imetusaidia kwamba wanafunzi sasa tunatamani wasiwe wanazunguka na bahasha, ila wawe wakitoka chuoni wanaenda kujiajiri. Tangu mwaka 2022 tumeshawezesha vijana 412 ambao wapo kwenye hatua tofauti tofauti. Vijana 213 wako kwenye hatua ya maandalizi ya atamizi, 147 wako kwenye atamizi na 52 wako kwenye hatua ya mwisho. Mheshimiwa mgeni rasmi, jukumu letu jingine Chuo cha Elimu ya Biashara ni kutoa ushauri wa kitaalamu. Kwenye ushauri wa kitaalamu, Mheshimiwa mgeni rasmi, tumekuwa tunatoa elimu kwa wajasiriamali na wafanyabiashara kwenye makundi tofauti tofauti kama vile wanawake, vijana na hata wanaoendesha bodaboda. Na tumekuwa tunatoa hii elimu bure kama kurudisha kwa jamii, lakini kuwajengea uwezo kwenye maeneo tofauti tofauti kama jinsi ya kufanya biashara kwenye mtandao, kutafuta masoko, kutunza kumbukumbu na kuanzisha mpango wa biashara. Katika mwaka uliopita wa masomo 23/24 tumeshawafikia wajasiriamali 1500 na mwaka huu kuanzia mwezi wa 7 tumeshawafikia wajasiriamali 1200 na juhudi zinaendelea. Nipende kuwashukuru mkuu wa mkoa wa Dodoma pamoja na mkuu wa wilaya kwa ushirikiano wao katika kutusaidia kuwapata wajasiriamali na kushirikiana nasi katika kutoa mafunzo. Tunawashukuru sana. Naomba tuwapigie makofi mengi.
Mheshimiwa mgeni rasmi, kwenye hili eneo la ushauri wa kitaalamu tumekuwa pia tunatoa mafunzo kwa makundi mahususi ambayo hayako kwenye sekta rasmi ili kuweza kuwapatia elimu ili waweze kuwa rasmi. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa kushirikiana na LATRA, na tunawashukuru sana, tuliweza kuandaa mtaala ambao unaenda kuwafundisha wahudumu wa mabasi yanayoenda masafa marefu. Na tulitengeneza mtaala ukathibitishwa, na mpaka sasa hivi tumeshawafundisha wahudumu wa mabasi 45, na hii imesaidia wale wahudumu tukishawamaliza wanapata certificate na hivyo wanaweza kusajiliwa na LATRA, lakini pia inasaidia wanaweza kupata ajira. Lakini pia mwaka jana tulianza kutoa elimu kwa madalali wa mali zisizohamishika tukishirikiana na Chama cha Madalali wa Mali Zisizohamishika Tanzania, na tunawashukuru sana. Kwa hiyo tumekuwa tunawafundisha wanapata certificate na hivyo wanaweza kuwa rasmi. Na hapo hapo, Mheshimiwa mgeni rasmi, tarehe 20 Novemba mwaka huu, yani juzi tu, tumesaini hati ya makubaliano na Tume ya Maendeleo ya Ushirika, yani TCDC, ambayo itatuwezesha sasa tuweze kujengea uwezo vyama vya ushirika ili viweze kufanya kazi kibiashara zaidi. Na TCDC, yani Tume ya Maendeleo ya Ushirika, inasimamia vyama vya ushirika takriban 7,000 Tanzania nzima. Kwa hivyo itatusaidia Chuo cha Elimu ya Biashara kupitia makubaliano kuweza kufikia hivi vyama, kuvijengea uwezo na kuacha kufanya kazi kwa mazoea ili waanze kufanya kibiashara zaidi. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwenye jukumu letu la tatu la tafiti ambalo ndio limetuleta hapa leo, kwa upande wa tafiti na machapisho, kwanza Chuo cha Elimu ya Biashara kupitia bodi ya uongozi wa chuo imekuwa ikitenga budget kwa ajili ya kusaidia shughuli za utafiti. Miaka mitano iliyopita tulikuwa tunatenga tu milioni 46, lakini kuonyesha umuhimu chuo kiliongeza mpaka bajeti milioni 300 kupitia vyanzo vya ndani ili kuweza kufanya tafiti na kuja kuziwasilisha kwenye kongamano kama hili la leo. Pia tunajivunia tafiti zetu pamoja na juhudi za chuo zinafadhiliwa pia na mashirika mengine ya kimataifa kama vile Umoja wa Ulaya, University of Eastern Finland katika kufanya tafiti, na hii imesaidia sana katika kuboresha tafiti tunazozifanya. Katika kipindi cha miaka mitano, chuo kimefanikiwa kuchapisha jumla ya machapisho 288 katika majarida ya kitaifa na kimataifa. Na hii imetokana na juhudi za wahadhiri wetu na watafiti wetu katika kuendeleza elimu na kuzalisha maarifa mapya. Mheshimiwa mgeni rasmi, pamoja na juhudi zote hizi tunazozifanya, Chuo cha Elimu ya Biashara kimekuwa kinashirikiana na mashirika tofauti tofauti ndani na nje ya nchi katika kuboresha shughuli zetu za taaluma, tafiti na ushauri wa kitaalamu. Katika ngazi ya taifa tunashirikiana na mashirika takriban ya serikali 10 na binafsi 8 ambao tumesha sign hati za makubaliano. Kimataifa tunashirikiana na taasisi kama University of Eastern Finland, ipo Finland, Ujerumani, Urusi, St. Petersburg University, China ambapo tunashirikiana na Southwestern University of Finance and Economics ambaye mmoja wao yuko hapa, na hiyo imekuwa inasaidia wanachuo wetu kupata nafasi pia kama exchange program. Wahadhiri wetu wamekuwa wanatumia hii fursa pia kwenda kusoma masomo ya masters na PhD, lakini imekuwa inatusaidia kuweza kutengeneza mitaala ambao hapo mwakani tunategemea tutaanza pia kutoa mitaala ambayo itakuwa ni double degree program. Mheshimiwa mgeni rasmi, tunashukuru kupitia ushirikiano wetu na SUFE tumeandaa mtaala wa Business Administration ambao tutaanza kutoa hapa pamoja na chuo cha SUFE China. Kwa hiyo Mtanzania ataweza kupata ile fursa, miaka miwili ya kwanza atafanyia akiwa Tanzania, afu miaka miwili ile ya mwisho anaenda kuifanyia China. Hizo ndo fursa na matokeo mazuri ambayo tumekuwa tunayapata kupitia ya mashirikiano. Mheshimiwa mgeni rasmi, tunajivunia pia kuwa na wahadhiri wenye weledi wanaoleta uzoefu mkubwa kutoka katika nyanja mbalimbali. Chuo cha Elimu ya Biashara kwa ujumla wake kina watumishi 494 ambako wahadhiri ni 241 na katika wahadhiri wenye PhD ni 52. Mheshimiwa mgeni rasmi, mpaka Novemba mwaka huu tumekuwa tunasomesha watumishi wetu takriban 79 wako masomoni na 52 wanafanya PhD. Kwa hiyo baada ya miaka minne tunategemea tutakuwa na wahadhiri takriban 100 au zaidi wakiwa na level ya PhD, hivyo kuweza kuboresha ile elimu ambayo tunakuwa tunaitoa kwenye taasisi yetu. Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba nizungumzie kongamano la leo.
Hili kongamano limeleta wadau kutoka ndani ya chuo cha CBE, lakini kutoka nje ya CBE ambako ni watafiti, wajasiriamali, lakini pia kutoka serikalini na sekta binafsi. Lakini pia tutakuwa na watoa mada wakuu ambao wataongozwa na Kanali Joseph Simbakalia, mwenyekiti wa bodi la nchi ya taifa. Tunakushukuru sana kwa kuja kuungana nasi. Pia tutakuwa na Profesa Vasileios Pazoglu, huyu ni visiting professor kutoka India, yeye atawasilisha wasilisho lake kupitia mtandao. Pia tutakuwa na Mr. Oscar Kisanga, mkurugenzi mkuu TCCIA, kama amefika. Pia tutakuwepo na Mr. Derek Murusuri, yeye ni Managing Director Royal Publishers. Pia tutakuwa na Mr. Safari Fungo, yeye ni National Program Coordinator Markup 2 International Trade Center. Tunakushukuru sana. Mheshimiwa mgeni rasmi, tunawashukuru sana kwa kutukubalia maombi yetu na kuja hapa kuja kuwa kama wazungumzaji wakuu. Mheshimiwa mgeni rasmi, katika siku mbili hizi tunategemea mawasilisho ya kitafiti 114 yatawasilishwa. Naomba nitoe historia fupi ya hili kongamano. Kongamano hili lilianza Disemba 2016. Baada tu ya serikali kutangaza kuhamia Dodoma, Chuo cha Elimu ya Biashara kiliona umuhimu na tulikuja tukaanza mkutano wa kwanza ambao tulikuwa tunaita Academic Forum, ambao lengo ilikuwa ni kutambua fursa za kiuwekezaji zilizoko Dodoma na kuweza kuangalia changamoto zilizopo na fursa zipi zipo kwa ajili ya wananchi kuja kuwekeza. Kwa hiyo tulianzisha 2016, tukafanya hayo makongamano kwa miaka 4 mpaka 2019. Ilipofika 2020 tuliona tulipanue sasa liwe ni kongamano la kimataifa, yaani Business and Economic Development Conference. Kwa hiyo tulianza 2020 na sasa mada zikawa zimetanuka zikawa za kitaifa na kimataifa ambazo zikiangazia ukuaji wa biashara na uchumi. Kwa hiyo Mheshimiwa mgeni rasmi, hapa leo tuko kwenye kongamano letu la 5 tangu tulivyoanza 2020, ambayo inaangazia mada ya biashara na mazingira wezeshi kwa maendeleo jumuishi, ambako kama nilivyosema hapo awali, pamoja na watu wa mada wakuu tutakuwa na mawasilisho 114 ambayo yataangazia kwenye mada zifuatazo. Tunategemea kwamba kwenye hizi siku mbili tutajadili mada inayoongelea matarajio ya uchumi duniani, taratibu endelevu za biashara na uchumi, yaani Sustainable Business and Economic Practices. Tutaongelea pia mada ya mabadiliko ya kidijitali na biashara. Pia tutaongelea mazingira ya fedha na uwekezaji, yani finance and investment environment. Pia tutaongelea masoko ya kazi na rasilimali watu, yani labor markets and human resources. Pia tutaongelea sera za serikali na uchumi, yani government and economic policy, pamoja na changamoto maalum za kisekta, yani industrial specific challenges. Mheshimiwa mgeni rasmi, baada ya kusema hayo, naomba nichukue fursa hii kukushukuru tena kwa kuja hapa na kuwa mgeni rasmi, lakini pia tunamshukuru na Mheshimiwa Waziri pamoja na serikali ya mkoa kwa kutuunga mkono. Naomba sasa nitumie fursa hii kumkaribisha makamu mwenyekiti wa bodi ya uongozi wa chuo ili aje atoe hotuba yake. Karibu sana Dr. Hosea.